Kwani kuna shida kijana yetu?
Hapana. Shida sasa inatoka wapi?
Oh.
Feel at home.
Unajua unakaa ni kama uko na wasiwasi.
Ah, ah.
Kuna shida? Ah, uko sawa.
God have mercy upon us.
Ule.
Yes.
Kwanza wachana na hiyo chai. Mimi hata nataka niende sasa.
Mbona unataka kuenda?
Unaniuliza nataka kuenda na unaona mpaka pesa yangu imeenda wewe. Si pia mimi niende.
Hapana, usiende, fanyaje? We lala leo, juu mama ataanza maswali na najua ni bwanangu, alafu kesho tutampanga.
Tutawapanga aje? Tutawapanga aje na wewe unaona wao ndio wananipanga. Wewe unaona hata hiyo pesa kwanza hata haikuwa yangu.
Si umewapatia pesa?
Nimewapatia lakini ningefanya nini? Ningefanya nini kama wewe ingekuwa wewe mimi ningefanya nini?
Sasa hiyo mambo ya pesa achana nao kwanza, unasikia?
Mm.
Leo unalala, alafu kesho nitawapanga wao waende, sawa?
Unajua ni kuna nguo za bwana yako zinaweza nitoshea.
Eh, kuna nguo zitakutoshea huko. Acha niwapelekee chai. Morning. Acha nikatengeneze breakfast. Alafu nijue vile nitapanga kina mama waende leo, sawa?
Ndio imefanya uniamshe mimi hata nafikiria nimepatwa.
Oh my God. Mami, good morning.
Yo! Morning.
Uliamka mapema aje?
Ah, si unajua siwezi lala. Hende kosho kosho. Na baba yako, unajua anakuaga aje.
By the way, una watch nini?
Ndiramenya. Hata tebu niekee ile yangu. Lakini
Eh?
nimepika chai lakini sijaona kitu ya kunywanisha nayo.
Eh? Tupike kamokorogo?
No, uga hiyo yenye iko hapo situmiagi hiyo, si unajua?
Eh? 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 Oh, eh.
Eh, ka brown hivi tuende ka brown, nimeona ni ya white.
Acha ni change. Eh. Sawa.
Tuchanganye.
Sawa, acha ni change.
Na usikae masaa ya asubuhi.
Haya.
Eh.
Mami,
Yo,
tuthie.
Tuthie?
Eh.
Yeah, tuthie kabla babako amke. Msichana yangu.
Yes.
Hey, nimeona kijana ako na pesa.
Kuna pesa.
Ako na pesa.
Hey.
Kijana pia ni handsome.
Very handsome.
Very very handsome.
Yeah.
Tujukuu tutakuwa turembo. Wewe mtoto yangu.
Yeah.
Nakwambia hapo hujaniangusha. Shikilia tano.
Wow.
Nikilala hapa mtu anaweza fikiria niko kwangu. Mugure. Mugure. Hiyo sasa ameweka news hapa. Hizi ndio zinaendanga hivi zinaleta bad news.
Haya. Na wewe ndio nani?
Oh, mimi?
Eh, si ni wewe. Wewe ndio nani?
Mimi ni brother ya Mugure.
Mugure?
Eh, bibi yako.
Si niliacha ananga brothers anakuanga na masisters peke yake.
Mimi si ni wale unasikianga lost and found son. Wale hawaongelele yangu nyumbani sana sana, wale watu wenye hawaongelele yangu sana nyumbani. Unaona wale unasikianga wale hawatajagwi tajagwi ovyo ovyo nyumbani.
Oh, ndio maana sijaisikia akikuongelea.
Eh. Sasa mimi hata tulikuwa tumekuja by the way hata na madhe na mzae.
Madhe na mzae wamekuja?
Eh, wako huku hata mzae amelala na hapo.
Kwani walikuja lini?
Eh, tulikuja jana jioni tukakukosa.
Jana si niliacha hata nimewambia wasikuje.
Oh, ukweli nilikuwa nimesikia kitu kama hiyo lakini wakasema wacha tu wakuje wasalimie Mugure peke yake.
Oh, na sahii wako wapi?
Eh, oh, saa hizi
Connecting, connecting.
wako tu around.
Wako around, around.
Hata mzae amelala hapa, amelala hiyo bedroom ya.
Ah, si niende nimsalimie.
Wachana na yeye tu, mzae anakuanga na shida ingine ya akili, atakangi aamshwe mapema. Ona ukimwamsha kama saa hizi, kuna mashetani zinamshikanga, anaweza kupiga vibaya sana.
Oh, sasa ningoje tu atamka mwenyewe tupatane.
Hiyo ni mshialile yake iko hivyo.
Oh,
Sasa wewe ndio Mugure anasemanga anakusifingi sana wewe bwana yake.
Amekwambia kunihusu?
Ah, mara mingi sana hata pesa yenye unamtumianga ingine ananipeanga.
Anakupatianga hadi wewe?
Eh, unajua mimi ndio nakuanga kama assistant huko nyumbani. Time madhe anataka kuendea kitu kwa duka, mimi ndo ananitumanga. Hata mbuzi, ng'ombe ni mimi huwa anazitake care huko nyumbani.
Oh.
Eh.
Unajua hata mimi pesa nampatianga ya wazazi tu, sijaijua pia wewe inakufikia.
Oh, inanifikianga lakini indirect juu mimi ndio madhe wananitumanga. Kama saa hii walikuwa wameniambia kuna pesa yenye unafaa kuwapatia yenye itaendea chumvi ya ng'ombe ya gashao ya kuna sijui mbuzi zilikuwa zidungwe sindano.
Eh.
Hizo zote ni mimi nafanyanga huko nyumbani.
Eh, nakumbuka.
Nguruwe ilikuwa inafaa kung'olewa meno. Ile kuna ile mbwa yetu kubwa tunaitaga Bosco. Pia hii inafaa ikatwe mkia juu tuliona ilikuwa inakula sumu sana. Ni vitu mingi mingi, shamba inafaa kulimwa. Ni vitu mingi hata tulikuwa tunapiga budget. Tunaona ni inakuja 40K lakini nikaambia kina madhe wasikufinyilie juu wewe ni Wewe ni kijana bado mdogo mwenye unajaribu kujifinyanishilia. Unaweza fanyia tu that. In fact hata nilikuwa nasema hata tukipatana na wewe hivi utanipatia hizo pesa mimi niendange nifanyange hizo vitu zingine juu hao hawana haraka ya kuenda nyumbani.
Ah, hiyo pesa haina shida. Hiyo pesa hata niko nayo. Juu hiyo ni kitu tulikuwa tumediscuss nao. But hata naona unasema ati nafaa kuwapatia 30,000. Ai, hapana, mimi naona hiyo majukumu ni mingi sana. Hiyo 30,000 haiwezi tosha. Naona naweza kuwapatia 50,000.
Oh, 50?
Eh.
Ah, hiyo iko sawa kabisa. Hiyo tutashukuru sana. Tafanya vitu zingine hata tutaweza weka akiba ndio waache kushinda wakipiga piga masimu.
Unajua mimi sasa mimi nikaa kijana wenyu. Mimi hata wewe sasa unafaa kuniona kama mimi ni brother yako.
Kweli kabisa.
Sasa hiyo mambo ati sijui unaona nawafinyilia. Nawafinyilia na hata sijalipa mahari.
Oh.
Mimi sasa nasimama na nyinyi. I'm part of the family. Sasa hiyo pesa I think nitatumia mzae kwa bank. Sasa hii sina cash, nimetoka job sasa hii. Ninaona hata sasa hii ndio kufika nimefika.
Oh, kweli hiyo iko sawa, lakini unaona banki ya mzae, mzae ananga bank account.
Ananga?
Eh.
Ai.
Na madhe pia yake imezoea kureceive 30 bob ya kahawa, 50 bob ya kahawa, ikienda sana 100 ya maziwa. Sasa unaona ukiwezeka kama hiyo 50,000 inaweza freeziwa. Wanaweza fikiria ni mtu anataka kuiba pesa na banki yake.
Oh.
Sasa unaweza weka tu kwa yangu niende niwanunulie hizo vitu, wao watanipatanga huko mbele nyumbani.
Kwa nikutumia kwa account yako.
Weka kwa yangu.
Lakini naona hata wewe ni kijana hardworking sana.
Najitumanga sana huko nyumbani. Wananipenda sana. Hata madhe akianza sikia ati kuna mtu ananichokoza, anaweza kasirika sana. Unaweza weka tu kwa hii account.
Oh, nikikuwekea wewe itakuwa sawa.
Hiyo inaenda nyumbani direct.
Oh. Hiyo.
Hata in fact hata niliona huku tao kuna vitu cheap cheap sana. Hata naweza nunua huku niziweke kwa gari niende nazo. Hii inaenda nyumbani direct.
Oh, umesema nikikuwekea wewe iko sawa kabisa.
Kabisa.
Ni kama nimewekea.
Inaenda nyumbani.
Haina shida. Wacha ni transfer tu saa hii. 50, acha nikuwekee 55,000 hata wewe upate ya chai.
Kweli kweli kabisa, kweli kabisa.
Si ndio?
Sasa umeanza kuongea kama ndugu yangu watoka nitoke.
Wewe ni brother yangu wewe.
Wewe hata unaona hata hiyo siku yenye wanafunikiwa hivi.
Kwanza
Hiyo siku unaambiwa chagua bibi yako ni mgani. Wako lazima nitakupakia karangi.
Wewe nika kwanza umenichungia huyo mugure vizuri sana.
Sana sana sana.
Juu saa hii ni msichana mzuri sana.
Hata na muadvisingi asiwahi kuacha.
Ndio imeingia Ian Kang'ethe.
Kang'ethe, hiyo sasa ndio jina yangu.
Kuwekea 55.
Wacha hata mimi niende hivyo.
Kwani unatoka saa hii?
Wacha nitokange, tunajua huko nyumbani hatukuacha mtu. Tunaweza pata ndama zimejihang huko kwa kiugo huko juu zinaweza jishughulia.
Madhe na mzee wanajua ni kutoka unatoka.
Si nitawaambia na simu tu. Hiyo hainanga shida.
Na hizi manguo hizi, hizi manguo zinakaa familia sana.
Yo,
Unajua hata nimeingia nikiwa nimeziona nashangaa hizi manguo nimeziona wapi.
Oh, hizi ni zako nilikuwa nimeambia Mugure nisaidie nazo. Juu zangu zilimwagikiwa na uji.
Oh, haina shida. Hiyo iko sawa. Juu hata hizi manguo niliacha kuzivaa kitambo sana. Na hata niko na manguo mingi huku ndani. Unaweza chukua, hata naweza kutolea saa hii uende nazo.
Ah, saa hii wacha tu kwanza niendange nishughulikie hizo vitu nyumbani.
Haina shida.
Ah, Ubaki salama.
Wewe ni bro wewe. Na madhe ako wapi?
Madhe wametoka hivyo na sizi kidogo.
Ah, Mugure saa hii umemwona ako sawa?
Mugure ako sawa kabisa. Wacha niende juu ya masaa.
Alafu bro, kabla uende, si ufanye ukiwa umeniachia namba yako. Unajua communication, tunaweza kuwa tunaongea mambo mbili tatu.
Oh, Weka weka.
Unaona pia wewe si mtu mbaya.
0798 76 54 32 1.
Wazi. Ian?
Ian.
Sawa sawa.
Haya.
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 Mugure ako na family members wazuri hivi. Imekaa.
Kijana yangu. Unaenda wapi na ndio tumetoka kwa duka? Tunaenda kupika breakfast.
Oh, ni naenda nichukue kitu hapa kwa ofisi. Ninakuja tu saa hizi.
Saa hii, saa hii. Ah, ni sawa basi. Usikae.
Sikai.
Usikae, chai inaweza poa. Sawa kijana yangu.
Aya.
Tupatane nyumbani. Haya, haya.
Habari Baba Mugure. Unajua nimetamani sana kupatana na wewe.
Patana na nani? Wewe ndo nani kwanza, unafanya nini?
Sasa si mimi ndio kijana wako?
Kijana wangu kwani nilizaa nje na sijui. Wewe unakaa mbegu yangu wewe.
Mimi ndio Stanley, ni mimi ndio bwana ya Mugure.
Wewe uko na kichwa kizuri, kwanza unajisikiza.
Ah, Baba Mugure. Naamka.
Nishaamka.
Tuko na mgeni hadi.
Ati mgeni?
Unashangaa ni mgeni wa wapi?
Unajua mimi kwanza kuna kitu sielewi hapa. Hebu kaeni hapa Mugure, kuja ukae hapa. Hapa kuna and two points are not adding up.
Mgeni, shida yake, shida ya mgeni.
Nimekuwaje mgeni kwangu? Mugure.
Yes.
Hawa ni wazazi wako?
Yeah.
Na mimi ndio bwana wako?
Yeah.
Ati bwanake.
Mugure, kwani uko na bwana wangapi?
Ati bwana wangapi? Si ako na bwana mmoja na ni mimi tu.
Kwani ule mweupe si bwana yako Mugure?
Kijana mweupe?
Ndio.
Huyo kijana mweupe si nimefika nikapatana na yeye hapa sasa akaniambia ati yeye ni mtoto wenyu.
We.
We, mimi sina kijana.
We, hatuna kijana.
Mimi kwangu ni wasichana pekee, hakuna kijana kutoka kwa hiyo familia yetu.
Hauna kijana aje na huyo kijana amekuja hapa akaniambia mpaka ananiambia venye mko na shida nyumbani, sijui nguruwe imevunjika meno, akaniambia nimtumie 50,000 nikamwekea.
Wangu ni
Ui, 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 ui.
Sisi hatuna
Au.
Mugure.
Yes.
So hiyo ndio kazi umekuwa unaendelesha huku. Kazi yako ni kubadilisha wanaume. Ni nini sijakufanyia?
Oi,
Pesa si huwa nakupatia? Mpaka nasaidia wazazi wako na hata si ati nimekuoa. Nimekuwa nikikufanyia kila kitu. Natoka hapa mpaka naenda meeting. Sasa nimeenda kazi narudi leo nakuta nasikia ati kulikuwa na mwanaume huku. Sasa inamaanisha kama singekuja abruptly huyo mwanaume angekaa huku one week, si ndio? Ah, una explain nini? Mimi nakupatia dakika moja. Wewe na hii familia yako mko mmetoka kwangu. Nonsense.
Ai mwathani. Woi.
Kwashi
Woi, woi, woi. Kai, kai Mugure.
Kitheru.
Hizi ni nini sasa?
Wewe, wewe.
Aibu.
Hey, wewe hata ndo nilikuwa natafuta.
Hey, Roman.
Yaani uliamua tu kunifanya kuniaibisha mbele ya bosi wangu, si ndio?
Ah, hapana.
Sasa pesa wenyewe nilikupea, si ndio? Pesa ya mafundi si nilikuachia nini Saturday?
Oh, eh.
Mbona hukuwalipa mafundi wananicomplainia?
Ah, ni ile jana nilishikwa na hiyo ka emergency. Sasa ikabidi tu nimeka attend juu unaona mtoto wa sister yangu.
Unashikwa aje na emergency na pesa ya mafundi?
Si hata si hiyo pesa nilikuwa natumia. Ni ile physically mimi ndiye nilikuwa nahitajika. Sister yangu mtoto wake alimeza ka earpod kamoja, sasa hakuwa anasikia vizuri. Sasa ndio mimi mwenyewe tu ndio ningeweza nipeleke juu mimi ndio nakuanga na SHA kwetu.
Sasa according to you,
nikampeleka hospitali eh. Lakini pesa niko nazo, hata ndio hizi nilizideposit hapa kwa bank zisipotee.
Sasa unajua sasa shida yenye iko kubwa sana hata yenye tunaongelelea hapa ni ati mimi hata nisha postponiwa kutoka kwa hii site yenu. Nikatolewa kwa hii site juu nimeambiwa ati mimi nakula pesa ya mafundi. Mafundi wananilaumu kila hiyo weekend na ati sikuwalipa.
Unaona? Na ni juu yako.
Makosa hapo kweli, makosa hapo ni yangu. Si nikutumie hiyo pesa utawalipa.
Acha makosa hata iendelee tu kukaa yako. Unajua saa shida mimi hata nishahamishwa hapa. Hiyo pesa hata usinitumie. Sasa boss anakuja, hata nimemwacha hapa nyuma kwa gari yake, nimemwacha akikuja. Wewe utamtumia hiyo pesa na mtaendelea kuongea na yeye kidogo kidogo. Hata in fact boss amefika, ndio huyu.
Umesema huyu ndio boss?
Ah, huyu ndo boss. Si muongee muelewane.
Goodbye.
Huyu akipotea wewe pia umepoteza kazi.
Siwezi poteza kazi juu ya mtu.